Anna Abdallah ameyasema haya wakati akiongea kwenye ukumbi mdogo wa chuo cha uongozi wa CCM kilichopo eneo la Kwamfipa, wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, mara baada ya kukagua maendeleo ya mradi wa jengo la chuo hicho.
Tunahitaji kizazi cha vijana ambao watapikwa wakapikika wakaja kuiongoza nchi hii. Watanzania tuamke. Hii filosofi ya Mwalimu sio ya mtu mmoja wala ya chama kimoja, ni yetu wote, kwa kujua, kwa kufundishana, kukumbushana mambo haya ya chama. Na timu ya naibu katibu mkuu na wenzako mtakapokuwa mnakutana, ili msisitize kujenga uongozi imara wa vyama. Chama imara huzaa serikali imara.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa baraza la udhamini kutoka Zanzibar, Omar Pandu Kificho, akasema chuo hiki si kwa wana CCM tu bali hata wanachama wa vyama kutoka nje ya nchi waje kujifunza ili waweze kuwa wazalendo kwenye nchi zao.
Chuo hichi kitakuwa na maana sana, ili hatimaye tutoe viongozi wenye uzalendo wa nchi yao wote kutoka CCM, lakini na vyama vingine, hata hivyo nchi za wenzetu nao wapate uzalendo wa nchi zao vile vile. Kwa zile principles za uzalendo ziwe zinafundishwa hapa ili kutoa viongozi bora.
Makatibu wakuu wa vyama sita vilivyoshiriki katika harakati za ukombozi walitia saini ya kuweza kukubaliana kujenga chuo cha pamoja cha Mwalimu nchini Tanzania.
Tanzania imepewa heshima kubwa kujenga chuo hiki baada ya kikao cha viongozi wa Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika na kuazimia kuwepo kwa chuo cha mafunzo ya uongozi wa CCM Tanzania na kushirikiana na chama cha ZANU-PF cha Zimbabwe, AC Afrika Kusini, SWAPO Namibia, MPLA Angola na Frelimo Msumbiji. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.